Niliona video juzi Kaka Squirrel ako BET. Wana celebrate wa Kenya. Lakini nikasema tu usiku ubaya. Hakuna mtu mkatili mselfish kama Kaka Squirrel. Kaka Squirrel ako na links mingi, alipata malinks, lakini hakuna msanii hata mmoja wa Kaka Squirrel ni mkubwa kushinda msanii wa Diamond. Yaani hizo link zote Kaka Squirrel ako nazo, hata ye mwenyewe hazimsaidii because ngoma zake pia haezi zieka huko, haezi zipeleka. Unajua? Haezi zipeleka huko ngoma zake because mixing and mastering iko chini. Na naona Kaka Squirrel ako huko BET na shanga watu mna celebrate nini? Kaka Squirrel alikuanga na wale vijana watatu, mushinda nikiwaambia, mmoja akatoka ndo Ethan Music. Kaka Squirrel hajaisaidia hao vijana hadi kesho, saini zaidi ya 7 years. Selfish nigga. Mi nashangaanga ati huyu, niliwaambia hata ule msichana Aziza. Aziza si alienda Kaka Squirrel na nikasema Aziza atatoka Kaka Squirrel. Si ndio hii juzi Aziza ametoka Kaka Squirrel. Ameona huko hazizai. Na mi hata niliona huyu dem ati amesainiwa na kaka hiyo Squirrel Empire. Nikashangaa kwani huyu dem na vile anakaanga ako na akili, kwani ako na wazimu? Na hata uone huyu dem ndo ameamua kutoka Kaka Squirrel ni because huko hakuna kitu inazaa. Na ndo hata mambo yake imeanza kuwa mzuri kidogo, mmemwona TZ, huyu dem ameanza kuzunguka zunguka. So mimi nashangaa ati Kaka Squirrel ako huko BET ati sijui sitting for what bro? Hapa nyumbani mi ushinda nikiwaambia na nitawaambia hakuna mtu amekulia upcoming kama Kaka Squirrel, ameishi na upcoming kama Kaka Squirrel. Na hii ni kitu daily muombea Femi. Femi mi namuombeanga vizuri sana. Mi napenda Femi kama sistangu, ule ako na tabia sipendi. Femi nasikia alienda kuomba pesa ya marketing, akaambiwa danganya watu umeacha kuchezea kasusu. Hakufanyiwa marketing, ngoma za Femi zina struggle hata kupata views YouTube. Unaona hata ile marketing ile kidogo, ile hata msanii upcoming anajifanyiaga, ameweka video YouTube, alafu amewekelea do hata tu hiyo Femi afanyiwagi. Jiulizeni saa hii ni miaka ngapi? Femi hajaitoa hata good song. Hii yake ingine juzi akajaribu kuchase nayo clout ikakataa. Zote zikakataa. Na musema ni hatia na ni aibu kuita Nyashinski kwa ngoma na iflop. Hiyo inaonyesha kama msanii uko chini tu. Kuita Nyashinski kwa ngoma mfanye collab na iflop, hiyo ni hatia. Si mnajua Femi Nyashinski alimuita kwa ngoma. So ikakuaje pia utaniita. Kumuita yake ikaflop, yani haikufanya poa. Mtu mwingine pia alifanya hiyo shenanigans ni Khaligraph. Aliita Nyashinski ukuja pia uniimbie ikaflop. So mimi sielewi kitu yoyote kwa hii dunia ile Kaka Squirrel ana celebrate about music. Kaka Squirrel mnamuonaga na Ezekiel Mutua. This guy is a useless guy. Tukisema tu ukweli, hakuna kitu huyu jamaa amesaidia nayo industry ya Kenya. You know, there's a time I used to respect Kaka Squirrel. There's a time I used to respect this guy. Nilikuwa naona ako na akili because ukikaa hivi uangalie Kaka Squirrel, Kaka Squirrel ni mtu amefika pale amefika bila kutumia mziki peke yake, ametumia akili yake sana. Ni mtu brains. Unajua? So nilikuwa naangalia hivi huyu msee naona huyu msee ako na brains, huyu msee ako na vision. Nakumbuka vile Kaka Squirrel alikuwa amesign wale wasanii wake akasema oh, Sauti Sol hawa amesaidia nani? Ilikuwanga kabifu walikuwanga nayo kakifedule, lakini sawa Kaka Squirrel alikimbilia kusign, lakini wasanii wake wako stagnant hadi kesho. Hata ukiangalia msanii wale Sauti Sol alisign, mtu kama Bensoul anafanya vizuri bado, hata kama anavuta mashada. Niwaulize tu msanii mgani wa Kaka Squirrel? Yaani Kaka Squirrel kwanza mimi nashangaanga hao vijana wawili alibaki nao, mmoja ndo siku hizi producer, ndo ile ame produce ile ngoma ya Kaka Squirrel sijui gani, lakini production ni madi. Mastering huyo kijana hawezi, yani walisainiwa kama wasanii, lakini mmoja imebaki tu amekuwa producer. Nami nashangaa huyu jamaa ana celebrate nini? Mtu mwingine hata akipotea leo kwa industry hamta feel impact. Hiyo tu nawaambia. Hakuna msanii, unaona vile Diamond ni mkatili amekaga, hakuna msanii anaweza pita hii level yake. Sasa ya Kaka Squirrel ni level 3 chini, hauwezi fika hapo. Because mi niwaulize, mshaona Femi akifanyiwa marketing? But mi nafurahi because Kuna kitu moja naona sahii Femi ameanza kufanya content. Ni kitu poa sana. Ni kitu poa because ndo Femi afike mahali mziki yake iende mbali, Kaka Squirrel lazima aandikie Femi music composer. Unajua ule atapatia Femi melody because Femi melody yake kwanza, hii ngoma umesikia Njerea, umesikia huyu mwingine, ikifika pati ya Femi same tu, yani umechoka, unasikia kutoa hizo earphones utupe. But unajua hata mkatae, hiyo ni point. Hiyo ni point, mkubali mkatae, hiyo ni point na ni fact. Mziki ya Femi inaenda chini, yani hata mruke hata mseme nini, hiyo haiwezi change. Take that to the bank. Hiyo ati ngoja tu hivi change, oh, mziki ya Femi grow. Ai, na hizi vitu tu sema nafanya never. Hiyo mimi nawaambia tu, sijui mnataka kusikiaje, mnataka kujikuna, kujiramba. Mziki sahii ni karibu 4 years if I'm not wrong. Femi amecollaborate na Butros ikaenda chini. Amecollaborate na Nyashinski imekataa. Sahii amejaribu kuweka all females pia imekataa. Ni melody zake. Because kusema tu kweli Femi anaweza rap. Hawezi kaa hivi mseme Femi hawezi rap. Lakini do you guys know hizo ngoma zote Femi amekuwa akifanya ni kuandikiwa. Niambieni tu tukikaa hapa. Niambieni huyu ni star, star. Huyu ni musician, tunaweza ona future na amejengwa na Kaka Squirrel. It's just a simple question. Can you guys mnipointie huyu ni musician na amejengwa na Kaka Squirrel? You can't. Kaka Squirrel ako na links hiyo USA, lakini nigga is selfish. Mziki yake Kaka Squirrel pale amefika, mziki yake hezi go past your level. Kaka Squirrel ni ule msee, cheki. Kama mimi sipati hakuna mtu anapata. Kama mimi na dedi, nyinyi wote mna dedi. Ni kama ile movie ya Tenet. Yule mtu wa Denzel ameact. Huo msee I think huo msee hiyo movie inakuanga about huo msee aligundua sijui atadedi ama alikuwa mgonjwa. So ni mselfish design alikuwa ameamua kama yeye ana dedi kila mtu adedi. So mi point yangu ni what are you guys celebrating about Kaka Squirrel? Album yake bro, hata ukienda huko kusubmit hizo ngoma zako, album yako na Sky imegonga nje asubuhi na mapema. Unajua hakuna ngoma hata good song kwa hiyo album ya Scar na Kaka Squirrel, hata moja. Hata moja. Unajua unaweza pia kusema hili hakuna since waanze kurelease hiyo album na hiyo plan walikuwa nayo, hakuna hata hit moja imetoka, hakuna hata good song ingine hata moja imetoka. But Kaka Squirrel ni mselfish, huyo mjamani ngati ati aende alipe producer mpoa hivi sahi, because kitu Kaka Squirrel sahi ana need ni alipe producer ule anajua kitu anafanya. Unaget, amlipe, okay bro, nifanyie hii, shika hii do. Producer mkubwa ama producer wa Kenya Kaka Squirrel amewa overuse, tukisema tu kweli. But nigga cannot, he cannot. Ako radha apande ndege aende huko majuu avae traki apige picha aseme alikuwa BET. Which anajua kuna wasanii wengi chipukizi, unajua wanaweza fika hiyo BET na wafanye mambo, hata wasanii wengi wa Kenya, lakini nigga cannot share links. Selfish dude. Mimi naangalia watu wana celebrate. Mna celebrate huyu jamaa hata haisaidia mziki ya Kenya. Huyu jamaa hushinda na Ezekiel Mutua. So what are you guys celebrating? Ni labda tu nyinyi ni watu akili zenyu ni ndogo. Unajua hivyo ndo nakaa nafikiria, say ama brains zao zinatoshana hivi, because to be honest, what are you celebrating? Hakuna kitu huyu jamaa ataifanyia mziki ya Kenya. Vile mkiangalia Femi anateseka hapa Mwiki anakula vitu kwa barabara.